Serikali na sekta binafsi imeazimia kuboresha mazingira mazuri ya kibiashara ili kuondoa vikwazo vya kibiashara na uwekezaji hapa nchini. Waziri wa Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo ameyabainisha hayo mara baada ya kufunga kongamano la uwekezaji na kodi la mwaka huu lililofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo amesema serikali imeazimia kuboresha mazingira hayo yatakayowezesha sekta binafsi na ya umma ili kukuza uchumi wa nchi.
Katika kongamano hili mambo makubwa ni matatu ambayo tumeyajadili. Kwanza, tumewapitisha wadau mbalimbali wa sekta binafsi na sekta ya umma kuhusu maboresho ya kisera, kisheria, kikanuni ambayo yamefanyika kwenye kodi na hatua ambazo nyingine sio za kikodi. Lakini la pili, tumepokea maoni na ushauri kutoka kwa wadau wa sekta binafsi, ni maeneo gani hasa ambayo wangedhani tuyazingatie katika kwenda mbele, hasa katika sheria ijayo ya kodi. Na jambo la tatu, ukweli kwamba sisi sekta ya umma na sekta binafsi tumeweza kukiri na kupongeza sana juhudi ambazo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ambayo amezichukua katika kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini na kuweka mazingira mazuri ya walipa kodi kulipa. Lakini kwenda mbele, tumepokea maoni na ushauri mzuri maeneo ambayo wa sekta binafsi wanadhani kwamba yanahitaji maboresho. Yote hii ikiwa ni maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali ya mwaka 2024/25. Kutokana na kongamano hili, kinachofuata ni kwamba watakaa sasa wataalamu wanaoshughulikia masuala haya ya bajeti kuyachakata maoni haya na kuweza kuyafanyia kazi, tayari kuweza kuingiza katika kitabu cha bajeti ambacho Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakisoma katika bunge la bajeti lijalo. Lakini muhimu sana ni kwamba tunaamini kwa maoni haya na ushirikishwaji huu tumepokea maoni mazuri zaidi, na tunaamini bajeti ijayo itakuwa bora zaidi kuliko bajeti ya mwaka jana. Na mwisho, nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wadau wa sekta binafsi kwa ushiriki wao na kwa maoni yao ambao wameyatoa, lakini washukuru wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali wakiwemo TRA, BOT, TIC, TR na wengine wote ambao wameshiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba tunapokea maoni haya. Nitoe tu wito kwa wataalamu wetu wanaoshughulikia masuala ya bajeti, masuala ya kodi na mengine, wazingatie kikamilifu maoni ambayo wadau wameyatoa, kwa sababu bajeti ambayo inakuja ni bajeti ya wananchi.
Profesa Mkumbo amesisitiza kuwa ni vyema wataalamu wazingatie maadhimio ya kikao hicho cha siku mbili kilichofanyika jijini humo ili kuleta tija katika uchumi wa nchi, ambapo lengo la kuhakikisha Watanzania wanapata ajira kupitia sekta ya biashara.
Maoni mengi ambayo wanayatoa ni katika maeneo mawili. Kwanza, wametoa maoni serikali kuendelea kurekebisha na kuboresha mazingira ya kodi ili wananchi walipe kodi vizuri bila usumbufu ambao unahitajika. Maoni eneo la pili ambalo wamelitolea ni serikali kuendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili wananchi wetu ndani ya Tanzania waweze kuwekeza, lakini pia tuendelee kuvutia wawekezaji kutoka nje. Na sisi kwa upande wa serikali tumetoa wito, wakati serikali ikifanya yote haya, ikiboresha mazingira ya kodi, ikiboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, tumeomba wafanyabiashara na wenyewe wawe waaminifu katika maeneo mawili. Kwanza wahakikishe kwamba wanatumia vizuri hizi sheria ili walipe kodi bila shuruti, walipe kodi, watoe risiti kwa watu ambao wanafanya manunuzi. Lakini la pili, lengo la serikali la kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ni hatimaye Watanzania waweze kufaidika. Kwa hiyo tumetoa wito waendelee kutengeneza mazingira na kuajiri watu wetu. Hasa tumetoa wito kwa wawekezaji kutoka nje, wanapokuja hapa wanakuja na mitaji, wanakuja na teknolojia. Lakini tumesisitiza kwa swala la wafanyakazi wa Tanzania wapo wenye ujuzi, wenye ari, wanaoipenda nchi yao, wawaajiri wa Tanzania kuliko kujaribu kuja hapa na waje na mitaji na teknolojia, lakini wafanyakazi wakute hapa ndani. Kwa hiyo ni wito ambao tumepeana maeneo ya kuboresha upande wa sekta binafsi na maeneo ya kuboresha upande wa sekta ya umma, na tumeelewana vizuri.